Maisha ni safari, na safari hii inaanza na kuzaliwa kwetu. Pale tunapozaliwa ndio tunapoanza safari. Na safari yetu ya maisha ni safari ya kujifunza. Tunajifunza kuishi na familia, tunajifunza kuishi na jamii, tunajifunza kufanya kazi vizuri zile tunazopewa, nyadhifa mbalimbali tunazotunukiwa, ndiyo tulio nao. Lakini lingine, kumjua Mungu vizuri. Na tunapomjua Mungu vizuri, tujitambue sisi wenyewe kwanza ni nani, na tuna mipaka yetu. Hatuwezi tukachukua nafasi ya Mungu, kwa tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Safari hiyo ya kujifunza namna ya kuishi na wenzetu, namna ya kusaidiana, namna ya kuhudumia. Yote haya tunajifunza. Tunaanza kwenye familia, tunaenda kwenye jamii, baadaye katika ulimwengu mzima. Tunafanya yote hayo. Na kwa sababu hiyo, kama ni safari ya kujifunza, safari hii ni darasa ambalo limejaa elimu ya kutosha. Tujifunze vizuri kuishi na wenzetu, kusaidiana na kuhudumia wenzetu, na kwa kazi tunazopewa tufanye kwa uadilifu. Kwa hiyo utaona kwamba ni safari ya kujifunza, lakini vile vile ni safari ya kuishi vizuri na wenzetu. Sisi sio visiwa. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kusema tumejifungia kwenye chumba, tunakutana na wenzetu. Na wakati mwingine watatukosoa, watatuambia umefanya vibaya, umetukwaza. Tunahitaji kutambua kwamba sisi kama binadamu basi tuna udhaifu wetu, tuna mapungufu yetu na tuna mipaka yetu. Kwa sababu hiyo tunapoambiwa kitu lazima tutambue kwamba tunahitaji kukaa chini na kutathmini, kujisahihisha na kuendelea na safari yetu, kuishi vizuri. Ni safari ya kushirikiana na wengine, si ya kujifungia chumbani, si ya kujifungia ndani ya moyo wako. Safari ya kujifunza na wengine. Safari hii si ya kujitenga tuwe wenyewe, ni safari ya kuishi pamoja. Na kwa sababu hiyo kila mara kutafuta amani, na amani kubwa si tulindwe na jeshi au nini, lakini amani ya kwanza kubwa ni amani ya ndani. Amani ya ndani ambayo haitatufanya tuumwe magonjwa ya moyo, tuumwe BP, tuumwe vitu ambavyo vinasababishwa na hayo ya kujifungia ndani yetu sisi. Kwa hiyo tushirikiane. Safari ya kushirikiana na wengine.